Nadharia au akifikiri kwamba Dogo Paten ana majibu mabaya au ana kiburi kwa sababu jina lime take over, na wengine wanaenda mbali wanasema kuna watu wengi wenye nguvu nyuma yako, pengine ndo wanakuongoza like yo dogo, yani wewe usijali, anayekuzingua we achana naye. So mtu akisema Dogo Paten ana kiburi ama anajibu vibaya, how do you take it?
Hapana, one time najizuiaga kuongea kwa sababu nimepewa kipaji cha kuimba, sio yani mimi ni mwimbaji sio mwongeaji. Kwa hiyo kuna namna moja au nyingine unaweza ukajiona umejibu sawa, kumbe akajaji tofauti. Kwa hiyo na pia watu wanaona kama mimi najibu dharau nini, mtu hawezi kumkataza akuchukuliwe vibaya. Kwa hiyo ni vile tu najaribu kuishi nao, tuende nao sawa.
Sawa, jana tumerelease kazi ya Sikupendi, na Zuchu naye amerelease kazi. Kuna watu wanasema Dogo Paten this time around haofii chochote. Haoni kwamba Zuchu ni msanii mkubwa ana release kazi na ana release kazi. Hukuhofia hichi kitu kwamba pengine kwa kuwa Zuchu ni msanii mkubwa labda kutakuwa kuna ushindani mkubwa katika kupata watu katika
Hapana, hapana. Wiki mbili nyuma nilikuwa nishapanga kwamba jana lazima nyimbo yangu itoke. Na mimi nilikuwa sijajua kabisa kama dada yangu anaweza kaachia nyimbo jana. Kwa hiyo mwenyewe ni surprise, au sio bwana? Yeah, nadhani zinafanya vizuri zote ya.
Game wa Singeli this time around imekuwa inafanya poa sana. Kuna wasanii wengi wa Singeli ambao wanafanya poa sana. Lakini kwenye game wa Singeli kumekuwa kuna baadhi ya matabaka mengi sana kwamba kuna watu wanakuwa na huyu, watu wanakuwa na haya matabaka ambapo kwenye game wa Singeli wewe unachukulia vipi?
Matabaka yapi?
Kwamba kuna watu kwamba wanajiweka kwamba mimi nipo upande huu, mimi nipo upande huu.
Yaani sijajua upande huu kama Team Kiba na Team Mondi au sijaelewa yani.